Karibu tena siku nyingine na kesha la asubuhi la watoto na vijana. Siku ya leo, siku ya 30, linasema mapigo ya Misri. Patikana katika Kutoka 8 mpaka Kutoka 11. Nasema basi Musa akaenda kwa Farao tena na kumwambia, Bwana anasema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Musa akamwambia Farao kuwa kama akikataa basi vyura wataletwa. Farao alikataa. Na Musa kwa amri ya Bwana alinyoosha mkono juu ya mito na vijito na maziwa, na vyura wakatokea wengi sana, na wakaingia ndani ya vyumba vya kulala, vitanda na kwenye vyombo vya kulia. Vyura wakaifunika nchi, na waganga wakaweza kuigiza kuleta vyura juu ya nchi. Farao alichoka na vyura kila mahali, na akamwomba Musa amwambie Bwana awaondoe. Musa akamuuliza, anataka jambo hili lifanyike lini? Farao alijibu kuwa iwe kesho yake. Musa alimlilia Bwana, naye Bwana akafanya vile Musa alivyomwahidi Farao kwa imani. Vyura walikufa viwanjani na mashambani, na watu waliwakusanya, na kwa sababu ya kuoza nchi ilitoa uvundo. Farao alipoona unafuu, akaufanya moyo wake kuwa mzito, asiwasikize kama Bwana alivyonena. Musa akanyoosha tena fimbo yake, akayapiga mavumbi ya nchi, yakawa chawa. Kila mtu nyama wakawa na chawa wengi, hata Farao na watumishi wake. Waganga walijaribu kuigiza kuleta chawa wasiweze. Akamweleza Farao kwamba jambo hili ni chanda cha Mungu. Moyo wa Farao ukawa mgumu, asiweze kuwasikiza. Binadamu wengi tukiwa tuna tatizo kubwa, tuko tayari kusikia sauti ya Mungu, ila Mungu akitusaidia tunajisahau, ili litufanye macho yetu yafunguke. Asubuhi walimfuata Farao aliyekuwa majini awape ruhusa Waisraeli waondoke, lakini alikataa, na pigo la mainzi likaletwa. Pigo hili lilikuwa kwa Wamisri tu, nzi walikuwa wengi mno. Farao akawaambia wana wa Israeli waende wakamtolee kafara Mungu wao, lakini wasiende mbali. Musa alisema wanataka kumchinjia Mungu dhabihu, na hii ni machukizo kwa Wamisri, hivyo lazima wafanye safari ya siku 3 jangwani. Musa alitoa manzi hawa, bali Farao alifanya moyo wake kuwa mgumu kuwapa ruhusa Waisraeli. Baada ya Farao kupata adhabu zote hizi, hakuacha uovu na kutosikia sauti ya Mungu. Basi mifugo yake kama farasi, punda, ngamia, ng'ombe na kondoo walipata tauni ya majipu na kufura na kutumbuka. Baada ya Musa kuruhusu majivu kuelekea mbinguni mbele ya Farao, bali wanyama wa Israeli Bwana aliwatenga na hivyo hawakufa. Hata waganga walishindwa kuja tena kwa Farao kwa kushikwa na majipu. Baada ya hapo likaja pigo la mvua ya mawe nzito sana, na Farao aliwaambia ajitayarishe kwa kuweka wanyama wake salama. Tufani nzito na ngurumo ilikuja na kuvunja miti, mazao ya mashambani na vitu vyote. Farao akamwambia Musa kuwa yeye na watu wake ni waovu na wamekosa, na Bwana ni mwenye haki. Basi Bwana alipokomesha tufani, Farao aliendelea kuwa na moyo mzito, na hata Bwana akauliza, utakataa hata lini kujinyenyekeza mbele zangu? Wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Basi pigo la 8 la nzige likaletwa, nao wakafunika uso wa nchi. Nzige wakala kila kitu mashambani kilichosalia wakati wa mvua ya mawe. Jambo la ajabu ni kuwa hata baada ya mapigo haya bado Farao alifanya kiburi asibadilike na kusikia sauti ya Mungu. Hata leo ukaidi unatokea kwa binadamu pia. Basi Farao aliwaambia waende watu wazima tu kutoa kafara, bali waache watoto wao. Farao alisihi Mungu amsamehe na aniondolee kifo hiki tu. Musa alitoka na kumwomba Mungu, na Bwana akageuza upepo kuwaondoa wale nzige. Basi Farao akawa na moyo mgumu, na pigo la 9 la giza zito kwa siku 3 likaja kwa Misri. Kuwa na moyo mgumu ni jambo la kumletea mtu matatizo makubwa. Giza lilikuwa nene sana hata hawakuwa na uwezo wa kuonana. Farao akawaambia waende kumtumikia Bwana lakini bila mifugo yao. Musa akasema walihitaji mifugo ili kutoa kafara kwa Bwana. Farao alikasirika na kumfukuza Musa akisema, nenda zako, usinione uso tena. Musa akasema, sawa, umenena vyema, sita kuangalia uso wako tena. Ikawa mwisho wa kwenda kwa Farao. Bwana akaleta pigo la mwisho la 10 la kufa kwa wazaliwa wa kwanza wa binadamu na hata wanyama. Akawaambia kwamba mwana wa kwanza wa Farao atakapokufa atawapa ninyi ruhusa mtoke kabisa katika nchi ya Misri. Musa akapewa maagizo na Bwana kuwaambia wana wa Israeli waende kwa jirani zao na kuomba vyombo vya fedha na dhahabu, naye Bwana atawapa kibali machoni pa Wamisri kutoa vitu vyao kirahisi. Bwana akawaambia Musa kwamba usiku wa manane atapita Misri na kuwapiga wazaliwa wa kwanza kuanzia kijakazi mpaka kwenye ikulu ya Farao, ila kwa Waisraeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi, na hivyo watapata kujua jinsi Bwana alivyowatenga na Wamisri. Kwa kila muujiza ambao Musa na Haruni walifanya mbele ya Farao, wachawi wake waliweza kughushi. Tukio kama hilo, muujiza feki, ushindani katika nyua za Farao, inatukumbusha pambano kuu kati ya wema na ubaya. Shetani anaweza kutumia uwezo wake mdogo kuleta mateso na huzuni kwa sayari yetu, lakini hawezi kushindana na muumba wa mbingu na dunia. Siku inakuja upesi ambapo kila goti litapigwa na kila ndimi itakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kisha pambano kuu litakuwa limekwisha, na kwa mara nyingine tena ulimwengu utapata amani kamilifu. Ukweli unabaki pale pale kwamba nguvu ambazo Mungu alimpa shetani wakati anaumbwa hazijaondolewa. Kama Mungu angemnyang'anya uwezo wake, angedai kuwa ndiyo sababu ya kutoweza kutoa maisha bora kuliko yale ambayo Mungu anaweza kutoa kwetu. Hakika ana uwezo fulani wa kuwezesha mawakala wake wa kibinadamu kufanya miujiza. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu anatuonya katika muktadha wa matukio ya siku za mwisho, kwa maana watakaotokea Kristo wa uongo na manabii wa uongo na kuonyesha ishara kubwa na maajabu ili kuwapoteza lakini yamkini hata walio wateule. Mathayo 24:24. Njia pekee ya kuepuka kudanganywa na kwenda daima kwenye neno la Mungu, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Isaya 8:20. Ni fursa yetu kupiga magoti tunapoomba hadharani katika ibada hadhara na faragani. Ni wajibu wetu kupiga magoti mbele za Mungu tunapotoa maombi yetu kwake. Tendo hili linaonyesha utegemezi wetu kwa Mungu. Maswali: mapigo mangapi yalikuwa kwa Wamisri tu? Kwa nini wachawi walishindwa kuigiza mapigo? Pigo la mwisho lilikuwa lipi? Kwa nini Farao hakutaka kuwaachilia Waisraeli? Ufunuo 16 inaelezea mapigo haya yanakuja siku za karibuni kabla ya dunia kuisha. Je, tujitayarisheje na haya mapigo? Basi Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, mimi ni msomaji wako Daniel.